Na kule. Kaa tuna haja. Eh? Tuna haja, twendeni. Hakuna, naona imeingia nje maji kidogo.
Msaidizi huyo amefahamisha kufurika kwa maji ni suala la kimaumbile, lakini tatizo jingine linalojitokeza ni kwa viumbe hai kuyahama makazi yao na kukimbilia maeneo ya jirani na msitu huo ili kuweza kujihami. Amesema kitendo hicho cha kuondoka wanyama katika msitu huo husababisha kufanya uharibifu katika maeneo wanayokimbilia na matokeo yake wengine huuliwa.
Lakini kiujumla wanyama wanaweza kuonekana, lakini uonekanaji wao kwa watu waliozoelea Jozani kwamba akija anamuona kima yupo chini anacheza anazunguka huku na huku, licha ya sheria chache ambazo zimewekwa kwamba siruhusa kumgusa, kumkaribia, lakini wao wanapendelea zaidi kupata zile picha nzuri. Kwa maana hiyo anapokuja katika mazingira na kumkuta kima kidogo wako mbali na changamoto zaidi kufuatilia kukiuka katika sehemu za maji, hii kwa wao wazi wageni inapelekea kidogo kuona ni mtihani kwao, na wengi wao wanahofia mbu kwa sababu sehemu ambazo zina maji ambayo yametuama inaweza kuwa ni moja kati ya sehemu ya mazalio ya hao viumbe.
Afisa misitu anayehusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi Tamrini Ali Saidi amesema hali iliyotokea katika msitu huo imesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, hivyo ameshauri jamii kubadilisha mfumo wa maisha ili kuweza kukabiliana na hali hiyo.
Tumeshuhudia kwamba Jozani imefurika na maeneo mengi ambayo tumetembelea hapa inaonyesha kwamba kuna maji kinyume na matarajio ambayo mvua za masika miaka iliyopita ilikuwa zinanyesha. Na taarifa inatoka hapa ni kwamba mvua kama hizi zilinyesha mwaka 78 kulikuwa mafuriko kama haya yalitokezea, lakini pia mwaka 96, 97 pia mvua kama hizi zilifanya mafuriko kama hivi, na hii miaka 2017 pia tumeshuhudia mafuriko haya. Ukiangalia hiyo trend ya hizo mvua ni kila baada ya miaka 10 kuna matatizo kama haya yanatokezea. Kwa hivyo tunaweza kuassume au kufikiria kwamba ni mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo yanatokezea kila kipindi. Kwa miaka 10 10 mvua zinabadilika mwelekeo wake na kunanyesha mvua nyingi kwa kiasi kikubwa.
Msitu wa Jozani wenye zaidi ya ekari 50 hupokea wageni 3,000 kwa kipindi cha wiki mbili. Kutokana na athari za mvua na kujaa maji kumesababisha kushuka kwa uingiaji wa wageni na kufikia 938. Kufurika kwa maji katika msitu huo ni mara ya tatu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1978, baadaye mwaka 1997 na mwaka huu wa 2017 hali imejitokeza tena. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.